Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Tuko robo ya tatu ya mwaka 2023, robo yenye lesoni inayosema Waefeso. Na leo tukiwa tunaendelea katika mfululizo wa masomo haya, tunaenda kuliangazia somo la 11. Kabla tujalianza somo la 11, tujikumbushe kile ambacho tulikijifunza kwa somo la 10. Somo la 10 lilisema waume na wake pamoja msalabani. Ni somo ambalo lijengeka katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 aya ile ya 25 hadi 27. Neno la Mungu lilisema, enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Katika somo hili la 10 lililosema waume na wake pamoja msalabani, kulikuwa na mada kuu tatu ambalo somo hili liliangazia. Mada ya kwanza ilisema mada ya Paulo ya umoja inaendelea na familia ya Kikristo kama ilivyofunuliwa katika uhusiano wa mume na mke. Mada nyingine ilisema njia pekee ya familia ya kweli ya Kikristo kutunza umoja wake ni kwa kuwa katika Bwana, ikimaanisha kuwa kila mmoja anajinyenyekesha kwa mwenziwe kama ilivyopangwa na Mungu katika uumbaji na kama ilivyothibitishwa na upendo wa kafara ya Yesu kwa ajili ya wanadamu katika mpango wake wa wokovu. Mada nyingine ilisema familia iliyo katika Bwana kwa kweli haingeweza kupitia uzoefu wa mahusiano mabaya kama vile uzinzi au vurugu, kwa sababu mume na mke wangejifunza jinsi ya kuheshimiana na kupendana katika Bwana. Na somo linalofuata ni somo la 11, na kichwa cha somo katika somo hili la 11 kinasema kujizoeza uaminifu mkuu kwa Kristo. Tuombe. Mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, nasema asante kwa ajili ya asubuhi hii njema. Ninajikabidhi mikononi mwako mimi na ambaye anafuatilia masomo haya. Hebu sote kwa pamoja ukatujaze na upendo wako. Katufundishe kuyaelewa haya ambayo tunajifunza katika somo hili, na jina lako litukuzwe katika jina la Yesu Kristo. Amina. Kama ambavyo tumekwisha kuona, somo la 11 linasema kujizoeza uaminifu mkuu kwa Kristo. Fungu elekezi linatoka kitabu cha Waefeso sura ya 6 na ile aya ya 9. Nalo linasema, nanyi akina baba watendeeni wao yayo hayo, mkiacha kuwaogofya, huku mkijua ya kuwa yeye aliye Bwana wao na wenu yuko mbinguni, wala kwake hakuna upendeleo. Mnamo mwaka wa 2018, kitu cha kale kilichobuniwa katika jumba la makumbusho la Biblia huko Washington DC kiliwavutia watu wengi. Ilikuwa ni Biblia iliyofupishwa iliyokusudiwa kufundisha mambo muhimu ya imani, huku ikifuta kifungu chochote kinachochochea uasi kwa watumwa. Ikiwa imechapishwa mnamo mwaka 1808, maandiko hayo hayaondoi tu kifungu hapa au pale. 90% ya Agano la Kale haipo, 50% ya Agano Jipya. Kati ya sura 1189 za Biblia ni sura 232 pekee zimebaki. Vifungu vinavyoonekana kuchochea kuanzishwa kwa utumwa, hasa kwa kukosekana kwa masimulizi mengi ya Biblia ya habari njema, vimeachwa vikiwa kamili, vikijumuisha maandiko yanayotumiwa vibaya mara nyingi kama vile: enyi watumwa, watiini wao walio bwana zenu kwa jinsi ya mwili, kwa hofu na kutetemeka, kwa unyofu wa moyo, kana kwamba ni kumtii Kristo. Waefeso sura ya 6 na ile aya 5. Leo katika wakati wa utamaduni wetu, changamoto yetu muhimu ni kusoma Waefeso 6 aya kwanza hadi ya 9 katika muktadha wa kisa kamili cha wokovu kama kinavyofunuliwa katika Biblia nzima. Tunaweza kujifunza nini tunapomtazama Paulo akitumia kanuni za Injili katika mitindo ya kijamii yenye dosari ya siku zake? Mpendwa wa mfuatiliaji wa masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia, jifunze somo la juma hili kwa maandalizi ya Sabato ya Septemba 9. Katika siku ya Jumapili itakuwa na somo linalosema ushauri kwa watoto.
Siku ya Jumatatu tutakuwa na somo linalosema ushauri kwa wazazi. Siku ya Jumanne tutakuwa na somo linalosema utumwa katika siku za Paulo. Siku ya Jumatano tutakuwa na somo linalosema watumwa wa Kristo. Katika siku ya Alhamisi tutakuwa na somo linalosema mabwana ambao ni watumwa. Siku ya Ijumaa tutajifunza zaidi, na tunapoangazia upande wa pili wa ufafanuzi kwa mwalimu, mwandishi anaeleza lengo la somo hili limejengeka katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 9, Marko Mtakatifu sura ya 10 aya ya 13 hadi ya 16, Wakolosai sura ya 3 aya 21, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 aya ya 18 hadi ya 25, na waraka wa pili wa Wakorinto sura ya 5 aya ya 10, na Wakolosai sura ya 3 aya 24 na 25. Katika sehemu ya utangulizi mwandishi anaandika, baada ya kujadili mada ya umoja wa familia, Paulo anachunguza mojawapo ya kategoria zenye utata na ngumu zaidi za umoja: umoja kati ya vizazi na kati ya vikundi, rika au matabaka. Kwa mazingira haya, Paulo anatoa suluhu ipatikanayo katika Injili, umoja katika Bwana. Paulo anawaasa watoto kuwaheshimu wazazi wao katika Bwana. Msemo huu tayari unawaweka watoto katika ulimwengu wa familia na jamii ya Kikristo ambamo wao wenyewe wanachukuliwa kama washiriki wa familia ya Bwana. Ushauri wa mtume kwa ajili ya wazazi ni wa roho ile ile: wafanyieni watoto wenu kana kwamba ni wa Bwana. Kanuni hii, hata hivyo, haimaanishi kuwa watoto hawapaswi kupewa elimu, kusahihishwa au kuadibishwa. Lakini wazazi wanalazimika kutoa adhabu kwa watoto wao katika namna ambavyo Mungu angetoa. Tofauti na vile baadhi ya wakosoaji wa Biblia wanavyosema, Paulo hakuunga mkono uasisi mbovu wa utumwa, bali alichagua kuushughulikia kwa njia ya kichungaji na ya kimkakati, akifuatisha mfano wa Yesu ambaye alikataa kuleta suluhisho kwa njia ya mapinduzi ya kijeshi kwa tatizo la mateso na ukandamizaji. Petro aliaswa na Yesu kuweka upanga wake alani mwake. Paulo aliamua kutafuta suluhu kwa tatizo hili la kijamii na mengine kwa njia ya Yesu Kristo. Watumwa wanalazimika kujiona wao wenyewe kuwa watumwa kwa Yesu, kama vile Paulo alivyojiona kuwa, na ni lazima wafanye kazi kwa bidii kwa ajili ya Bwana Yesu Kristo. Kwa upande mwingine, watumwa sharti wawaone watumwa wao wa kidunia kama wanadamu wanaohitaji wokovu, kama vile mwanadamu mwingine mwenye dhambi. Ni lazima mabwana wa watumwa wawaone watumwa wao kama raia wenzao katika ufalme wa Mungu, na wao wenyewe kuwa watumwa wa Bwana wa mbinguni. Mvutano wa kijamii wa bwana mtumwa umetatuliwa kwa ukweli kwamba katika kanisa mabwana na watumwa wote wanaitwa na kupitishwa na Kristo. Wameinuliwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa mbinguni. Wanamwabudu Mungu na Mwokozi mmoja, na wanaalikwa kubadilishwa maisha yao kabisa kwa uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yao, kulingana na sura ya Mungu ndani ya Yesu. Juma hili somo hili litaangazia mada kuu mbili. Mada ya kwanza inasema umoja miongoni mwa vizazi. Watoto na wazazi wanaweza kuungana kweli pale wanapotendeana katika Bwana. Mada ya pili inasema umoja miongoni mwa tabaka za kijamii. Wamiliki wa watumwa na watumwa wanaunganishwa tu katika Bwana pale wanapochukuliana vile walivyo katika Bwana. Raia wenza wa ufalme mpya na maisha mapya katika Kristo. Katika sehemu ya ufafanuzi, mwandishi anaanza ufafanuzi wa mada ndogo inayosema umoja kwa watoto na wazazi, watumwa na mabwana. Katika Waefeso sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 9, Paulo anaendeleza mada yake ya umoja ambao Mungu anauleta kwa wanadamu na kanisa kwa njia ya Yesu Kristo. Paulo anafanya hivyo kwa kugusia masuala mawili nyeti ya kifamilia na kijamii: uhusiano kati ya vizazi na uhusiano kati ya watumwa na mabwana. Mtume anawaambia watoto kuwa wanalazimika kuwatii wazazi wao katika Bwana kwa sababu hii ndiyo haki. Waefeso sura ya 6 aya ya kwanza. Ni haki kwa sababu ni amri ya Mungu.
amri iliyo na ahadi. Waefeso sura ya 6 aya ya 2, ya mibaraka na mafanikio. Waefeso sura ya 6 aya ya 3. Kwa upande mwingine, Paulo anawapatia mwito wazazi wa Kristo wasiwachokoze watoto wao hata kuwaghadhabisha. Waefeso sura ya 6 aya ya 4, kwa kuwaamuru kama wapendavyo. Badala yake, lengo la mzazi ni kuwalea katika adabu na maonyo ya Bwana. Waefeso sura ya 6 aya ya 4, sio kutokana na hekima yao wenyewe. Watoto wanapaswa kuelimishwa kuelekea ukomavu wa uhusiano wao binafsi na Bwana. Wakati watoto wanapaswa kushirikishwa katika kazi za nyumbani, kazi hizo lazima ziwe njia ya uelimishaji na sio njia ya uharibifu au uzalishaji ambao hauwanufaishi watoto. Uhusiano wa mzazi na watoto ni wa muhimu sana katika jamii. Inahuzunisha kusema kuwa jamii tofauti kwa wakati tofauti zimeshuhudia ama unyanyasaji wa wazazi au unyanyaswaji wa watoto katika uhusiano wa kifamilia au vyote kwa pamoja. Paulo ana uhakika kwamba mgogoro huu unaosababishwa na dhambi miongoni mwa vizazi hivi unaweza kutatuliwa tu kanisani pale kanisa linapokuwa ndani ya Kristo. Paulo anawaita watumwa wa Kristo kuwatii bwana zao kwa jinsi ya mwili, kwa hofu na kutetemeka, kwa unyofu wa moyo, kana kwamba ni kumtii Kristo. Waefeso sura ya 6 aya ya 5. Kwa hili Paulo hamaanishi kwamba anaweka uthibitisho wa Mungu katika kitu ambacho kwa uwazi kabisa ni kosa na kibaya kama utumwa. Wala Paulo haweki ulinganifu kati ya mabwana wa kidunia na Kristo. Badala yake, Paulo anasisitiza ukweli wa uongofu wa watumwa na wa mabwana. Sharti tubaki kuwa Wakristo wa kweli katika hali yoyote tuwezayo kujikuta ndani yake. Katika ulimwengu huu wa dhambi, mara nyingi tunajikuta katika hali ngumu tofauti tofauti. Baadhi yetu hatuwezi au tumezuiliwa na ugonjwa, wengine na maafa ya asili au ya kijamii, na wengine hata tunakabiliwa na umauti. Bila shaka, katika hali kama hizo, maandiko hutufundisha kufanya yote tuwezayo ili kuboresha au kubadili hali zetu. Lakini mpango huu hauwezekani kila wakati kuutimiza. Katika hali kama hizo, jambo la maana zaidi kama Mkristo kufanya ni kushikilia sana imani yake ya kweli na uhusiano wake pamoja na Kristo. Kadhalika, Paulo anawaambia watumwa wa Efeso, ikiwa ninyi ni watumwa kama vile Yusufu kule Misri, na ikiwa hamuwezi kubadili hali hii ya kutisha, waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 7 aya 21 hadi 23, kumbukeni siri ya Injili, baraka zake Kristo katika ulimwengu wa roho, heshima aliyotupatia kwa kutuinua pamoja naye mpaka kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Kumbuka pia ukweli kwamba sisi sote tu mawe katika hekalu la Mungu na viungo vya mwili wake, ambao tumepitia mabadiliko ya kina ya mioyo na mitindo ya maisha yetu, mabadiliko ya kina ya mielekeo na mitazamo yetu, na nguvu ya Roho Mtakatifu ifanyayo kazi ndani yetu ili kuzalisha mabadiliko haya ya kupendeza. Hivyo basi, kama vile Yusufu kule Misri, mtumikie Bwana wako, fanikisha nyumba yake kama vile ambavyo ungefanya kwa ajili ya Yesu. Waefeso sura ya 6 aya ya 6. Mwenendo huo sio kujivika kilemba cha ukoka au sifa isiyostahili, wala tabia hii kujidanganya nafsi au sawa na kuendeleza mawazo ya kitumwa. Badala yake, mwenendo huu unawakilisha kitovu cha mtazamo wa Kikristo katika mahusiano yake. Katika hali yoyote au muundo wa kijamii, jambo la muhimu zaidi kwa Mkristo ni uongofu wake ambao matokeo yake ni kuwa na mtazamo wa dhati, wa bidii na mkamilifu kuhusiana na kazi na maisha. Waefeso sura ya 6 aya ya 6 hadi ya 8. Kwa upande mwingine, Paulo anawaambia kina bwana wa Kikristo kuwatendea yayo hayo, Waefeso sura ya 6 aya ya 9, watumwa wao. Kuweni bwana kwa mfano wa Yesu. Mabwana wa kidunia au watu matajiri na wenye mamlaka wanajua kuwa Yesu Kristo ndiye Bwana wao. Kwa hiyo, kinyume na mawazo kwamba Paulo anathibitisha utumwa, anauharibu msingi wa utumwa kwa kuanzisha kanuni ya Kikristo ya kwamba wote watumwa na mabwana wa kidunia pia wana Bwana mmoja mbinguni, Yesu Kristo. Mahusiano yote ya kidunia, ya kijamii na kiuchumi yanapaswa kuhusianishwa na Yesu Kristo. Watumwa wanaishi na kufanya kazi kwanza kuhusiana na Yesu kama Bwana wao. Mabwana huwatendea watumwa wao kama vile Yesu Bwana wao anavyowatendea. Paulo anasisitiza kwamba kwake hakuna upendeleo, Waefeso sura ya 6 aya ya 9. Akiwa anafanya kama vile Yesu Bwana wake, Mathayo Mtakatifu sura ya 26 aya 51 hadi 53. Paulo aliamini kwamba kwa kuhubiri Injili ya umoja na upendo katika Yesu Kristo, uasisi wa kishetani wa utumwa ungeanguka wenyewe. Katika mada ndogo ya pili, mwandishi anaeleza kwamba teolojia ya Waadventista wa Sabato kuhusu watoto. Waadventista wa Sabato wanathamini ndoa pamoja na watoto. Thamani hii imeonyeshwa katika imani ya msingi nambari 23. Mungu anaibariki familia na anakusudia kuwa washirika wake watasaidia kufikia ukuaji kamili. Kuongezeka kwa ukaribu wa kifamilia ni mojawapo ya alama ya ujumbe wa mwisho wa Injili. Wazazi wanapaswa kuwalea watoto wao wakuwe wakimpenda na kumtii Bwana Yesu. Kwa mfano wao na maneno yao, wanapaswa kuwafundisha kwamba Yesu Kristo ni kiongozi mwenye upendo, mnyenyekevu na anayejali ambaye anawataka kuwa viungo vya mwili wake. Familia ya Mungu inayowakumbatia wasio na au wenye ndoa. Kuwathamini watoto kunajumuishwa katika kauli nyingine rasmi za kanisa la Waadventista wa Sabato. Ikirejea Waefeso sura ya 6 ya 4, miongoni mwa maandiko mengine, kauli yenye kichwa malezi na ulinzi wa watoto inaeleza watoto kama zawadi za thamani kutoka kwa Mungu zilizokabidhiwa kwa wazazi, familia, jumuiya ya imani na jamii kwa ujumla kwa ajili ya malezi, na inahitaji watoto kulindwa dhidi ya aina yoyote ya unyanyasaji, ukatili na unyonyaji. Kauli hii inatuambia kuwa watoto wengi wanapitia adhabu kali kwa jina la mtazamo wa kibiblia kuhusu uadibishaji. Uadibishaji wenye sifa ya udhibiti mkali wa kuadhibu wa kidikteta mara nyingi husababisha chuki na uasi. Uadibishaji huo mkali unahusisha hatari kubwa iletayo madhara kimwili na kisaikolojia kwa mtoto, pamoja na ongezeko la uwezekano wa vijana kuamua kutumia nguvu na vurugu katika kutatua tofauti zao na wengine. Kinyume chake, mifano kutoka kwenye maandiko pamoja na kundi kubwa la utafiti huthibitisha ufanisi wa aina za uadibishaji za upole zaidi zinazoruhusu watoto kujifunza kwa njia ya kutoa hoja na kupata matokeo ya uchaguzi wao. Hatua kali kama hizo zimeonyesha kuongeza uwezekano wa watoto kufanya maamuzi ya uthibitisho wa maisha na kuunga mkono maadili ya wazazi wanapokuwa. Taarifa hii inaalika makanisa kuwa mahali salama kwa watoto, kutoa uponyaji wa kihisia na kiroho kwa watoto walioathirika. Kauli kama hizo, yakiwemo mapendekezo ya kufanyiwa kazi, yalitolewa mwaka 1997 katika mabano unyanyasaji wa watoto, ilipitishwa kwa kura kwenye mkutano wa kamati ya utendaji ya Conference Kuu uliofanyika majira ya kuchipua Aprili 1997 Loma Linda huko California, na 2000 ustawi na thamani ya watoto iliyopitishwa na kamati ya utawala ya Conference Kuu ya Waadventista wa Sabato kwa ajili ya kuwasilishwa kwenye mkutano mkuu wa Conference Kuu huko Toronto, Canada, Juni 29 hadi Julai 8 mwaka 2000. Ni jambo linalofaa kutambulika kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato lina idara kadhaa zinazohudumia mahitaji ya familia, huduma za familia, huduma za watoto, huduma za wanawake, huduma za vijana. Mada ndogo ya tatu, mwandishi anaelezea teolojia ya Waadventista wa Sabato kuhusiana na utumwa. Kama Waadventista wa Sabato, Tumeijumuisha katika mafundisho yetu muhimu mtazamo wa Biblia kuhusiana na masuala ya kijamii kama vile ubaguzi wa rangi, utumwa, tofauti nyingine za kijamii na kiuchumi, tukihusianisha masuala haya katika mafundisho ya kanisa kama alivyofanya Paulo katika waraka wake kwa Waefeso. Imani ya msingi namba 14 ya Waadventista wa Sabato, umoja katika mwili wa Kristo, inatangaza kuwa tu viumbe vipya ndani ya Yesu. Tofauti za kimbari, tamaduni, elimu na utaifa, na tofauti kati ya watu wa juu na wa chini, matajiri na maskini, wanaume na wanawake, hazipaswi kuleta mgawanyiko kati yetu. Sisi sote tu kitu kimoja katika Kristo, ambaye kwa Roho mmoja ametuunganisha katika ushirika mmoja na yeye, na sisi kwa sisi. Tunapaswa kuhudumia na kuhudumiwa bila upendeleo au kusitasita. Hata kama kanisa halijaidhinisha kauli inayohusu utumwa, matamko yanayohusiana na umaskini na mahusiano ya kibinadamu yamepitishwa, kama vile ukosefu wa makazi na umaskini. General Conference President Neil C. Wilson, Julai 5 mwaka 1990, iliyowasilishwa kwenye mkutano mkuu wa Conference Kuu Indianapolis, Indiana, inapatikana kwenye wavuti ya HTTPS iliyowekwa katika lesoni yetu. Umaskini wa dunia, Kamati ya utendaji ya Conference Kuu ya Waadventista wa Sabato Juni 23, 2010, iliyowasilishwa kwenye mkutano mkuu wa Conference Kuu Atlanta huko Georgia Juni 24 hadi Julai 3, 2010, inayopatikana kwenye wavuti hiyo iliyowekwa katika lesoni zetu. Ubinadamu mmoja, kauli ya uhusiano wa kibinadamu unaozungumzia ubaguzi wa rangi, ubaguzi wa kitabaka, ukabila na ubaguzi wa kimbari. Hii pia imepitishwa na kamati ya utawala ya Conference Kuu ya Waadventista wa Sabato, Silver Spring, Maryland, huu Septemba ya 15 mwaka 2020. Nayo inapatikana katika wavuti ambayo imewekwa katika lesoni zetu. Sehemu ya tatu ya lesoni hii inazungumzia matumizi maishani. Katika sehemu hii ya matumizi maishani, mwandishi anatoa hoja tano muhimu ambazo zinaweza kutusaidia katika maisha. Hoja namba 1. Labda umewahi kutendewa vibaya au kutendwa vibaya na wazazi wako hapo awali. Hata hivyo, ni kanuni gani tatu katika Waefeso sura ya 5 na sura ya 6 ambazo zinaweza kutumika kama kanuni zinazoongoza katika kulea watoto wako mwenyewe? Je, kanuni hizi zinawezaje kukusaidia kupona kutokana na makovu ya mahusiano yako ya awali ya kifamilia? Hoja namba 2. Huenda kwa upande mwingine, neno la Mungu katika Waefeso sura ya 6 na Roho Mtakatifu amekushawishi kuwa umekuwa ukimtendea vibaya mkeo pamoja na watoto wako. Kulingana na somo la kuumbwa upya la Waefeso sura ya 5 na 6, unda mpango wa hatua tatu ili kupata kuwa huru na kuachana na hali hii. Pengine huna tatizo hili, lakini unajua mtu ambaye anapambana katika hali hiyo. Unawezaje kumsaidia? Hoja ya tatu. Ikiwa katika nuru ya somo hili unatambua kuwa umekuwa ukiishi maisha ya kutokuwa mtii na kuwadharau wazazi wako, je, ni njia gani tatu unaweza kuzitumia ili kubadilisha hali hii? Hoja ya 4. Inaonekana kuna uhusiano wa karibu kati ya mahusiano mabaya katika familia na kanisa na kuondoka kwa vijana kutoka kanisani. Mnaweza kufanya nini kama familia na au kama kanisa kuhusu jambo hili? Tunawezaje kupata mwafaka kati ya kusahihisha tabia ya vijana na kuwajulisha juu ya upendo wetu wa kudumu usiotikisika kwao? Hoja namba 5. Nabii Malaki katika kitabu cha Malaki sura ya 4 ya 5 na 6 alitabiri kuhusu ujio wa Eliya kwa watu wa Mungu, akiwa na ujumbe wa upatanisho kati ya watoto na wazazi wao. Wokovu wetu wenyewe kwa kweli ni upatanisho ambao Mungu anafanya kati yetu sisi watoto wake wenye dhambi na yeye mwenyewe kama baba yetu. Waraka wa pili wa Wakorinto sura ya 5 ya 18 hadi 21. Katika waraka wake wote kwa Waefeso, Paulo anazungumza juu ya upatanisho huu huu katika Kristo kati yetu na Mungu. Upatanisho huu wa wima utaakisiwa katika mahusiano yetu ya kifamilia, kijamii na kazini. Je, Ni kwa njia zipi tatu kanisa lako linaweza kuwa kitovu cha kukuza upatanisho kati ya vizazi tofauti na jamii katika jumuiya kwa ujumla? Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia, na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya somo hili la mwongozo wa kujifunza Biblia, somo la 11. Kichwa cha somo kilisema Kujizoeza Uaminifu Mkuu kwa Kristo. Nikutakie wakati mwema na Mungu akubariki.